Andũ acio atatũ nĩo mũtino mũnene mũno kwĩ nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩo rĩu nginya gũkĩra Judas ũrĩa wakunyanĩire Jesu. Nĩguo nĩo metagwo hĩndĩ ya Mau Mau na tũkũnia na kunda ngũtũ. GK wona ũguo atongete nĩ mbeca iria maraiya na Ruto cia bũrũri, agatonga agatongororoka, arauga atĩ akũmũgũra na mbeca icio mũmũcokie akendie rũrĩrĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Niĩ ndoka kũmwĩra andũ a Ndia ndatũmwo nĩ rũrĩrĩ. Mũgĩkũyũ nĩ gũkaya arakaya, Mũembu nĩ gũkaya arakaya, Mũmĩrũ nĩ gũkaya arakaya, othe marakaya GK wa Ndia ũrĩa ũranyitana na Ruto kũnyarira Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ. Agĩkũyũ mandũma na Mĩrũ na Embu manjũria andũ a Ndia nĩ mũkũmathengeria mũkunyanĩri ũcio wa rũrĩrĩ? Nĩ mũkũmũthengia ainũke athiĩ na Ruto, athiĩ na Ruto Sugoi, athiĩ Sugoi. Nĩguo tũreta Operation Fagia. Ndauga harambee mũkauga fagia. Harambee, harambee! Wasaliti wote, Tokonia, Kuda Gotome, UDA, Wheelbarrow, GK, Waiguru, Soprano na Kasongo je, na Kasongo je, na Kasongo je. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Hapa Ndia munajua nilifanya kazi kubwa sana ya mabadiliko kwa sekta ya kahawa. Sisi ni wakulima ya kahawa. Siku nilifanya kazi nikaunda kahawa, si bei ilikuwa mzuri? Ndio Kasongo akatumia GK kunifukuza nisisaidie wakulima ya kahawa kwa sababu anataka kufilisisha sisi wa Kikuyu vile Moi alifanya. Anasema hawezi kubali tukue wengi na tukue na pesa. Sasa akanifukuza. Nilikuwa nimepanga shilingi bilioni 7 ya wakulima ya kahawa walipiwe madeni yao yote, wabaki bila deni, vile Kasongo alilipia wakulima wa miwa. Mimi nikamsukuma Kasongo, tukatafuta 7 billion ya kulipia nyinyi madeni. Siku Kasongo amenifukuza akipitia GK, hiyo pesa akatoa akapeleka kwao. Hii Kasongo ni bure, si bure? GK ni bure, si bure? Nikatoka hapa na mnajua, nikaona pombe haramu imetupwa hapa, imetumwa mlimani imaliza vijana wetu ndio tufilisike kama jamii. Nikapambana na pombe haramu nikaimaliza. Kweli ama uongo? Nilipotoka pombe imerudi, haijarudi? Na huyu Kasongo alitumia hii kijana anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Akamwambia Soprano, kwenda rudisha pombe, wacha hii Wakikuyu wakunywe pombe, transformer ya vijana izimike, ndiyo jamii kwishe. Hiyo pombe imerudi na ni huyu Soprano. Na huyu Soprano ni mtu, ni deputy president Bonoko. Ni Bonoko, si Bonoko? Si ni Bonoko? Ni mtu ya yes sir. Akiambiwa chochote na Kasongo anasema yes. Wewe Soprano, wewe Soprano, hii maneno ya kahawa hii Riggy G alikuwa anapanga ati asaidie watu yao, huyu mkabila, hiyo bilioni 7 aliweka ya kulipa madeni ya wakulima ya kahawa, ondoa hiyo pesa, sitaki maneno ya watu ya kahawa. Wewe Soprano kuja, hii maneno ya pombe Riggy G alimaliza, kwenda ongea na factory, tafuta ile pombe iko sumu, peleka huko Kirinyaga, peleka Meru, peleka Embu, peleka Nyeri, peleka Murang'a, peleka Kiambu, ukiweza peleka Nakuru. Hii jamii yenu ishe. Hii Soprano ni bure, si bure? Ni bure, si bure? Mtu ya kutumika ni kama sanamu. Unajua mimi nilikuwa na Kasongo nikiwa deputy yake. Alikuwa akiniambia kitu na muangalia na macho.
Namwambia haiwezekani. Nakuja mkia. Na alikuwa ananiogopa sana mpaka wa leo. Juzi alikuwa ananitukana huko kwa Wajaluo na kwa Waluhya. Akifika hapa Thika anakuja mkia. Hawezi nitukana hapa mlimani. Na nimemwambia jana, nikamwambia wewe Kasongo, kama ni mwanaume, ulikuwa na tusi Riggy G kwa Wajaluo na kwa Waluhya, kama we ni mwanaume kuja hapa Kirinyaga umtusi Riggy G, alafu utaona watu hapa. Harambee! Harambee! Ati Kasongo anasema ati hii Soprano ati ni mkubwa ya mlima. Ni ujinga si ujinga? Sasa hii Soprano hata sauti ya kuongea na watu ya mlima hana. Ni noma si noma? Ni fire si fire? Ni soprano si soprano? Hiyo mtu ni bure. Akwende asikwende? Akwende asikwende? Wewe Kasongo, hapana letea sisi soprano. Soprano anamleta aongoze nani? Hii watu ya mlima ni watu ya kuongozwa na soprano? Wewe peleka kwenu Sugoi akaongoza watu yenu. Watu ya mlima wako na kiongozi wao, walichagua na kura kwa debe, anaitwa Riggy G mwenyewe. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo anaweza kutuamulia kiongozi wetu? Ati Kasongo aamulie sisi kiongozi ya mlima? Ati atuletee mtu Bonoko, mtu ya Soprano? Nyinyi hapa mlimani muko na kiongozi ya Muna? Muko na kiongozi ya Muna? Kiongozi ya mlima ni nani? Ni nani? Chama ya mlima ni gani? Chama ya mlima ni gani? Huyu Kasongo najua nilimleta hapa, akafikiria ati yeye ni kiongozi wa mlima. Wewe Kasongo, sahau. Tulipatia wewe kura zetu, lakini wewe hapana kiongozi ya mlima. Wewe kwenda ukaongoza watu kwenu. Hapa mlimani tumejipanga. Mlima imejipanga na chama ya DCP. Mlima imejipanga na Riggy G. Na sisi tunajua pahali tunaenda, si ndio? Mimi nataka nipambane na hii Kasongo kwa debe. Mtanisaidia? Mtanisaidia? Wewe Kasongo, wanaume ni kuonana. Wacha story mingi, tukutane kwa debe. Si ndio? Si ndio? Andũ a Ndia nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Ma ndamũhoya na gĩtĩo, ndamũhoya ndĩnyihĩtie, ndĩ mwana wanyu, twehereriei mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Nĩguo mũndũ ũcio nĩ atwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ta rũrĩrĩ. Nyũmba itũ ĩkagĩrwo gĩtĩo, andũ aitũ makabutwo mawĩra, nyũmba cia Gĩkũyũ nĩ kũhũrwo irahũrwo Nairobi, anyitanĩte na Ruto kũnina Mũgĩkũyũ na andũ a Ndia aumĩte gũkũ kwanyu. Na tondũ inyuĩ mwĩna hinya wa kũmwehutia, niĩ ndirĩ naguo, wĩra ũcio nĩ inyuĩ ndatigĩra. Ndĩmũtigĩre, ndĩmũtigĩre andũ a Ndia, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, tũgayane wĩra, mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Rigathi wa Gachagua mũmũtigĩre Kasongo, ũcio nĩwe wa saizi yakwa. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Ndĩmũtindĩkĩte ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Nĩguo ndĩmũhinye, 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 na inyuĩ tũgayanie wĩra. Nĩguo na inyuĩ mũhinye GK. Nĩ mũkũmũingata? Nĩ mũkũmũtindĩka? Nyoniai na moko arĩa mũrauga nĩ mũgũtindĩka GK. Harambee! Nataka niseme nikimalizia, ndio niite viongozi. Mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kura zenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya kwanza nitatengeneza ni kitu inaitwa guaranteed minimum return. Bei ya kahawa na majani chai na maziwa ijulikane ni pesa ngapi ukienda kwa soko. Kazi ya pili, masomo ya shule ya msingi ile tulipewa na Mwai Kibaki, masomo bila malipo, Riggy G atalegesha ndio watoto wetu wasome. Kazi ya tatu, masomo ya day secondary school, shule za upili ya day, Kutakuwa na masomo bila malipo, ndio watoto wetu wasome. Kazi ya nne, program ya Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya kusaidia wamama wetu wakienda kujifungua, Riggy G atalegesha. Alafu nitafanya kitu within 100 days. Hii mnyama Ruto ameleta naitwa SHA, nitaiondoa nirudisha NHIF ndio tusaidie watu wetu. Harambee! Ya sita, pombe yote haramu, ile pombe yote sumu nitaipiga marufuku na kuhakikisha hakuna pombe ya kuua watu itafika hapa mashinani, si ndio? Watu wa payslip, wale wafanyikazi wa serikali, wale wa private sector, Kasongo amemaliza payslip yenu, amekata kila kitu, kodi, mumeenda bila chochote nyumbani. Nitarudisha heshima ya payslip kwa kuondoa hizo kodi hazina maana, ndio kila mtu apate mapato sawa sawa. Harambee! Andũ aitũ mũrĩ a kĩama kĩa DCP, wacha nione DCP, DCP, DCP. Basi mimi niko hapa sasa na viongozi, si ndio? Ndĩna atongoria nĩguo atongoria bata arĩa manyitagĩrĩra nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, arĩa matangĩendia rũrĩrĩ nda ciao, andũ ega, andũ mehokeku, na ndĩrenda mũmarore na ritho rĩa tha. Nĩ ngenaga mũno nĩ Seneta Kamau wa Mũrango nĩ kũrũgama na nyũmba itũ na kũrũgama na andũ a Kirinyaga. Karibu Senator Kamau Murango, kiongozi wetu.
Kianjege ĩ, Kianjege a nĩ inyuĩ mũkĩte ũguo na wendo kuona mũkunaruko witũ Riggy G, mũtongoria wa kĩrĩma maya Ngai nĩ ndamũrutĩra ngobia. Andũ a Kianjege, ũndũ wa mbere ndĩmwĩre nĩ tũmwendete na nĩ tũmwĩciragia na nĩkĩo tugire tũke kũrĩa mathĩna.